Kuna tukio katika moja urafiki wako, tukio ambalo tunalikumbuka zaidi, ambao kila siku alikuwa anazidi kutuambia ni kwamba urafiki sasa ulivyokuwa, Hadija, Hanifa alipata bahati, alikuwa na zaidi ya shilingi milioni 100 iliingia kwa mara moja ile pap, unaelewa ukikamata hela kama hiyo kwa mara moja, lakini hakufikiria sehemu nyingine yoyote. Break ya kwanza
Kwa
Dida.
Akaenda kwa Dida, na ulimnunulia baadhi, ulimnunulia vitu AC nini.
Yani, Nikwambie kitu. Mimi kuna kipindi hali yangu ilikuwa ni sio nzuri kimaisha. Yani niongee tu ukweli. Ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo Dida alikuwa anajua. Alafu mimi nilikuwa simuombi. Ila yeye alikuwa anajua kumsoma mtu. Kwa hiyo nilikuwa nikienda pale, vipi? Vipi Nasra, vipi? Hebu nitumie namba ya huko anakokaa. Na moja kwa moja, alafu mpigie simu huyu mtu, vipi hela kaipata hivyo, umeona? Alafu sasa nikaona huyu ni mtu wangu wa karibu, yani simuombi lakini yeye mwenyewe anajua. Tunatoka tunaenda sehemu tofauti tofauti, tutakula, tutalala hoteli nini. Yani Hanifa twende zetu Morogoro, Hanifa twende zetu, tunaweza tukatoka hapa labda tunapiga tu story, tumeenda sehemu kukaa. Anaweza akasema twende zetu tukale nyama mkata. Basi hiyo ngoma ni mkata. Umeona tunaenda kule. Kwa hiyo alafu kitu kingine ilikuwa ni mtu wa misaada, anatoa sana misaada kwa watu. Anapigiwa simu nyingi sana kwa sababu namba ya Dida hata kwenye dukani kwake pale ipo juu pale. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaijua. Watu ambao wenye uhitaji wengi, unakuta mtu analia, mtoto wake labda anaumwa, hajaenda hospitali. Umeona? Alikuwa yani wanampigia simu, na hapo hapo mara ya mwisho tulikuwa tumetoka hapa Wasafi, tumeenda kula Kinondoni. Kabla ya kwenda kula, alienda kubadilisha tairi ya gari pale pale Kinondoni, karibia na dukani kwake. Akapigiwa simu. Unajua ile kukiwa kimya kwenye gari mko wawili, lakini simu inakuwa na sauti kubwa kama umeweka loudspeaker. Yule mama akasema mimi unijui, lakini mimi nakujua wewe ni Dida na namba yako ninayo. Dida, naomba unisaidie, mwanangu anaumwa, alafu mpaka sasa hivi sijala na wala mtoto sijui nampikia nini. Hakutetereka, hakusita kuuliza we nani. Yaani alichokifanya, hii ndo namba yako ambayo inapokea. Jina inatoka nani? Fulani. Akamtumia 55. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni watu wengine walikuwa wanakujaga mpaka pale dukani kwa ajili ya kutaka msaada. Dida hayupo, lakini anapigiwa simu, kuna wageni wako hivi na hivi na hivi. Anamwambia dada pale kule. Dada alikuwa anaitwa Lenata. Anamwambia mpe shilingi fulani, mpe shilingi fulani, hamjui. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mtoaji, mashallah, alikuwa mtoaji. Na kwa matendo yake hayo ndo maana siku sita hapa, hata nilipokuwa na hizo pesa, wa kwanza kwenda kumuonyesha slip ni yeye. Nilimfuata nikamwambia Dida, na kiasi kadhaa na milioni 100. Akarukaruka, alizifurahia kama za kwake kiukweli. Kwa hiyo pale pale kwa vile alivyonifanyia nilitoa milioni 4. Nikamwambia milioni 4 ukikaa siku wewe utanipa kiasi kadhaa. Hii nakupa kama kuna sehemu ilitetereka labda dukani au nini.